Haya bwana, leo tena tuko na dada hapa mrembo, hakika anapendeza, anavutia. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamepitia kwenye maisha yake na bado anatamani kuyaeleza ili mradi moyo wake huwe huru kwa kile kitu ambacho amekipitia na amekifanya. Anachosema ni kwamba anajutia, lakini anafurahia pia, ameweka historia kwenye maisha yake kwamba hamna mtu mwingine ambaye amewahi kufanya hicho au amewahi kusikia kufanya kwenye hicho kitendo. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Nakupendeza.
Asante.
Tungependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Jennifer John.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mbagala.
Haya, tungependa kufahamu sasa kuanza rasmi, sawa? Ilikuwaje hiyo moment ukatuelezea kwenye maisha yako jinsi ulivyopitia kwenye mahusiano na mpaka kukutana na huyo padri.
Mimi nilikuwa tunapenda kwenda kwenye, yani nilikuwa na roho hivi inanitawala katika ndani ya nafsi yangu, yani si hapa tu nikitembea nyumbani ni hivyo. Nikawa naenda kanisani kuomba msaada, yani kwamba kuombewa. Basi nilivyokuwa naombewa kila Ijumaa naenda, tunapiga maombi, nafanya maombi. Naona. Na kama hivi ni Jumamosi kwenye jumuiya nikaombewa, ila ile hali ya kiroho bado nilikuwa ninayo. Nikamwambia padri
Hali gani ambayo ulikuwa unakuwa nayo na unamwambia padri?
nilikuwa kama nikilala hivi naota kama nadondoka labda kitandani hivi, labda kama nikikaa hivi naona kama natamani hata nipige kelele maluelue fulani na nitembea tembea hivi. Kwenye mahusiano hata kama nikiwa na mwanamume leo, yani sidumu naye. Basi nikawa sina mahusiano tu, nipo ila nikawa tu katika nafsi yangu tu yule padri nikawa nimevutiwa naye, nikawa nimempenda. Unaona? Basi nikamuomba njoo niombee kwangu, akaja kwangu. Na hivyo ikatokea na hali ya kumtamani. Kweli nikamtamani, kama kumshawishi vile aniombee, akawa anakuja pale nyumbani kwangu, najitahidi kuonesha zile hisia za kimapenzi. Labda alipokuja ananiombea namshikashika hivi, yani nikatoka tu kumpenda kwa kweli. Basi nikashawishika naye mpaka ikatokea hatua ya kufanya naye mapenzi. Nikafanya naye mapenzi.
Sasa tunataka tufahamu sasa, sawa? Alikubali hiyo kwa siku ya kwanza tu unamwambia aje nyumbani akuombee, ukaanza kumshikashika, akawa anakuangalia tu, na tunafahamu misingi yao ni kwamba kutokuwa kushiriki na mwanamke.
Hapana, yani kila kitu tunaenda kwenye ibada. Unaona? Nikawa naonesha hali ile ya kumtamani. Unaona? Nikawa naonesha hali ya kumtegea tegea hivi nini. Unajua mwanamume ni mwanamume tu. Nikamuita nyumbani kwangu na kuniombea, alipokuja kuniombea nikaonyesha hali fulani ya kumshawishi. Hisia zote kwa kimapenzi nikawa namtolea. Na yule ni mtoto wa kiume. Yaani hivyo hivyo kila siku ya kwanza nimekuja nikamshawishi, akawa hajakubaliana nalo akaondoka. Siku ya pili yake kweli akaja tena nikamshawishi tena mpaka tukafikia hatua na yeye akakubali. Ndio hivyo tukafanya mapenzi.
Baada ya kufanya tendo ilikuwaje hapo?
Tukafanya tu mapenzi. Basi tena sikuwahi kudumu naye kwa kweli. Naye kule kanisani wakagundua ile swala kwamba mimi tunatoka kimahusiano, na wanagundua kama kanisani hutakiwi kuwa na mahusiano ukiwa kama ni padri hutakiwi kuwa na mahusiano. Ni hivyo. Kwa kule kanisani wakaja wakagundua kwamba yeye anatoka na mimi kimahusiano, wakamfukuza kwenye kuongoza kanisa.
Baada hapo, yani ndio tunataka tufahamu. Walipomfukuza alikuambiaje, mliongeaje na kwa nini uliachana naye kwenye hayo mahusiano? Yaani tuambie kiurefu na upana zaidi ili tuelewe.
Tuliachana na mimi kwa sababu ilikuwa ni ibilisi. Katika kufanya tendo lolote ninakuwa ni ibilisi anakuingilia. Unaona? Kwa tukaachana kwa hivyo kwamba ikaja ikajulikanika kwamba sisi tunafanya mahusiano kimapenzi. Yeye alipofukuzwa na akatokea tu kunichukia, ni hivyo na hakunitaka tena.
Alikuchukia kutokana na wewe yeye kufukuzwa.
Kutokana na yeye akajulikana yani Na vitu fulani vikashuka kwake, kutolewa uongozi ule. Kwa hiyo akaona kama mimi labda nimekuja kumfanya kitu, yani nimemtia kama nuksi kwake. Akaona mimi kama nuksi. Ndio tukatoka kuchukiana, ndio hivyo. Ila mimi bado nilikuwa nampenda. Ni hivyo.
Haya, ina maana ulikuwa na hupo tayari kuishi naye lolote likitokea, si ndio hivyo? Na yeye alikuwa labda yuko tayari likitokea, alishawahi kukuambia chochote baada ya kukuambia bwana, kwa sababu ulivyo jinsi ulivyomuona ndio alikuwa ni mwanamke wake wa kwanza au ni mtu ambaye ulishaona alishakuwa ameshapita pita sehemu nyingine?
Jinsi kwa mimi nilivyomuona, kwangu mimi nimeona kama ni mwanamke wake, ni kama mimi ni wa kwanza. Na yeye alitokea kunipenda kabisa. Na aliniambia itakuwa siri baina yangu mimi na yeye. Na mimi nilikubaliana kwa chochote kile kwake kitachotokea. Na mahusiano yetu yawe ya siri sana, kweli tukakubaliana ni hivyo. Kwa sababu ilitokea ni ibilisi alitupitia, mahusiano yetu yawe ya siri. Ila yakuwa ya siri tena, yakadhihirika. Na vile na yeye yani na yeye alipofukuzwa vile, basi vyote vilivyopanga vikavunjika.
Ina maana mpaka sasa hivi mawasiliano yapo. Yeye ni mtu wa wapi huyo mtu?
Yeye ni mtu wa Arusha. Ila alikuja hapa kikazi tu kwa kuongoza kanisa. Ila na maisha yake alikuwa huku.
Ndio maana nataka yani uniambie baada ya mara ya kwanza tu anashiriki ile tendo na wewe akakwambiaje?
Aliniambia mimi kuwa ananipenda na mimi kuwa ni mtamu. Mimi ananipenda kuwa mimi mtamu na hajawahi kupata mwanamke mzuri kama mimi. Yaani kiufupi kwenye kipindi cha tendo la ndoa kimapenzi alienjoy sana na aliahidi atanipenda na atanioa na atakuwa na mimi milele milele. Na alitokea kuvutiwa mimi. Kaambia wewe ni mzuri, nimekupenda. Sio hapa tusiachie hapa tu, tuendelee tuzae, yani hivyo. Alitokea kunipenda na aliniahidi vitu vingi tu.
Sasa kwa nini wanaume ulikuwa unasumbuliwa na wanaume labda leo hivi kesho wanakuacha, na ulikuwa unaenda kule kwa ajili ya kuombewa hilo tatizo ulipone, lakini mchungaji akwambia wewe ni mtamu, ni mzuri, amekupenda. Tatizo lipo wapi kwako?
Tatizo lilikuwa mimi nilikuwa kama nikiishi na mwanamume siku mbili tu tunatengana. Kama kuna ibilisi fulani hivi alikuwa ananitawala. Ndio nilienda kwenye kuombewa na nikawa na hisia za kimapenzi muda mrefu sikuwa na mwanamume. Unaona? Kwa jinsi naye nilivyokuwa nimemuona, nilivutiwa naye na nikatokea kumpenda. Na sikuweza kujificha. Shida yangu nikaona haina umuhimu, yani kwake yeye shida yangu nikaona haina umuhimu. Muhimu ni yeye, nimpate yeye, nilizike ndani ya nafsi yangu.
Unaamini kwamba wewe ni mtamu?
Naamini pia mimi ni mtamu. Naamini mimi ni mtamu.
Ila tu tatizo tu labda ibilisi tu wanaume wanakukimbia.
Tatizo ndio nilikuwa sijajua ni nini, mpaka sasa hivi najisikia aibu kwenda kufanya maombi, naogopa itatokea kama ni yale, hata sijui nafanya nini. Hapa nipo tu.
Sasa hivi una mwanaume mwingine?
Hapana, sina mwanamume. Sina mwanamume. Nipo tu mwenyewe.
Akitokea mwanaume mwingine akasema bwana anahitaji labda mwanamke akuoe kwa sababu anasema wewe unasema una changamoto hivyo.
Kama akitokea mwanamume mwingine anioe, nitakubali, ila nitamwambia, siwezi nikamficha, nitamwambia matatizo yangu na yeye atanishughulikia, kama kunipeleka kwenye kanisa kuombewa au kwa njia yoyote ile hadi nifanikiwe ili nitulie naye yeye. Najua tu hata kama akija ile hali naona bado ipo. Na mpaka hadi hatua hii nachukia tu wanaume, naona tu labda ananichezea na anakuniacha.
Au padri ndio maana naye ameondoka. Ni situation tu ambazo zinatokea ukikutana na mwanaume.
Ndio nahisi maana mimi mwanamume wote akinitokea ananiahidi vitu vingi, nakupenda na ananiahidi mambo mengi. Kwa akishaniingilia kimwili ndio hivyo anabadilika. Nahisi na yeye labda aliponiahidi vingi alibadilika. Mimi nahisi kwa yeye kubadilika kwake ni kwa vile yaliyotokea kwamba yeye alikuwa ni mtu mkubwa katika kanisa na vile alidhalilika, labda ni hivyo.
Labda yeye alishukia kihivyo, ila licha na hivyo naye alishukia nayo yangu alipo yanayonitawala nayo alishangia.
Haya bwana. Na una mtoto labda?
Hapana, sina mtoto.
Sawa. Wengine labda watasema labda ulikosea sana kwamba kumshawishi, kwa sababu wewe ndio ulimshawishi mtumishi wa Mungu kufanya hiyo dhambi. Sawa. Labda umekosea, inahitaji una kila sababu ya kuingia kwenye dhahama kama hiyo kwamba ndoa zako au mahusiano yako au uchumba wako usidumu.
Be. Ndio. Hapo sijaelewa. Hapo sijaelewa kidogo.
Elewa. Nasemaje? Yaani watu hapa wanaweza wakasema bwana, huyu mwanamke kweli ana kila sababu ya kuwa kwenye mihangaiko kama hayo. Sawa, kwenye shida au changamoto kama hiyo ya kutodumu kwenye mahusiano, kwa sababu wewe iwezekani unamshawishi mtumishi wa Mungu katulia zake anakuombea, wewe unamshawishi kwenye mapenzi.
Hamna. Hiyo ilikuwa ndo ibilisi. Ni kama ibilisi ilipotokea nilivyomshawishi basi. Ila sipo hivyo.
Haya, unamwambiaje labda huko ambako akikaa akisikia kwamba yule mwanamke ndio yule pale anaongea
Namwambia bado nampenda. Na naomba msaada wake aje kuniombea, na nilikuwa na imani naye kwamba nitafanikiwa. Kwa maombi yake nilikuwa naamini nitafanikiwa.
tu kwa kukuombea au kwa kuwa na kama mume?
Nampenda kwa kuniombea, aje kuniombea matatizo yatoke, na pia kama naye bado ananipenda awe kama mume. Mimi bado nampenda. Uwepo wake bado upo. Ana mapenzi matamu.
Matamu. Vipi? Yaani yuko tofauti na wanaume wengine?
Yupo tofauti.
Tofauti yake uko vipi?
Tofauti yake ana madeko. Anajua kumdekeza mwanamke. Anajua kumwandaa.
Uki padri.
Kupuki.
Kati wewe umesema ni mtu ndo mwanamke wake wa kwanza, na padri tunajua ni watu ambao hivyo vitu hawajawahi kuvifanya na hawajawahi kuviona labda.
Ndio. Kwa yeye aliponiambia hii mwanamke wake wa kwanza. Mwanamke wake wa kwanza, ila anaweza na yuko vizuri.
Kwa hicho ulichokifanya hujawahi kusema bwana Mungu nimekukosea sana pakubwa sana, naomba unisamee labda kwa hiki nilichokifanya, niache hivi vitu, naomba sirudii tena, nisiingie kwenye ushawishi kama huo. Ushawahi kufikia hiyo kuwaza hicho?
Hapana. Sijawahi kusema, ila nitasema.
Ukishapata mume ni
Nikipata mme na matatizo yangu akinitoka nitasema. Pata mme atanipenda, atanijali, atajua thamani yangu na atakaye nioa nitasema kwamba hivyo. Kwamba Mungu nisamehe.
haya bwana, hongera.
Asante.
Unahisi una haki ya kuambiwa hongera?
Be?
Unahisi una kila sababu ya mtu kukwambia hongera?
Hapana, sijaelewa hongera ya nini. Kwa hiyo yanitokea au hongera ya nini? Hongera ya nini sijaelewa.
Ya kutotaka kumwambia Mungu nisamee.
Mungu namwambia ndio nisamee, ila naomba tu naye Mungu anisamee na naomba anitetee, aniponye.
Haya bwana.